Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa sababu ya kukutana nawe, lakini pia kuwa na kipindi cha kufundisha neno la Mungu kama vile ambavyo imekuwa kawaida yangu. Leo ningependa nifundishe kuhusiana na maroho za madeni. Roho ya madeni ni spiriti ambayo imesabaa sana hasa kwenye nchi yangu, na ni spiriti ambayo imetesa si watu tu wa chini, lakini pia nchi yangu wamekopa madeni mengi sana, na watu wanaona kwamba ni kawaida, lakini ukiona kwamba imekamata kule juu, ujue huku chini ndio imefinyilia kabisa, ndio imesumbua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikaona vyema nifundishe kuhusiana na spirit of debt ama roho ya madeni, ili kwamba kama kuna mtu ambaye amefungwa na roho ya madeni apate kutoka salama, nikiwa na imani ya kwamba siku ya leo utatoka kwenye madeni. Sasa kwanza nataka tuanze na kitu kinaitwa mkopo, maana kuna tofauti ya mkopo na madeni. Mkopo si mbaya. Kwanza mkopo ni nini? Mkopo ni pesa ama mali ambayo imepeanwa kwa masharti ama bila masharti ili irudishwe kwa wakati fulani ama bila kuwa kwa wakati fulani ambao umewekwa. Lakini deni ni mkopo ambao haujalipwa kwa wakati uliowekwa ama ambao yale masharti ambayo yalikuwa yamewekwa hayajatimizwa. Kwa hivyo mkopo si mbaya, ila kile ambacho ni kibaya ni deni. Sasa shetani huwa hata kukataza ukichukua mkopo, lakini baada ya kuwa umechukua mkopo huwa anatia bidii sana ili ule wakati ambao umewekwa ama masharti ambao umeweka, yale masharti uyakeuke ili uingie kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu ambaye ako na madeni, ili ujue kwamba deni ni spirit ama ni roho ambayo ile roho nyuma yake iko na spirit, iko na roho ya shetani. Mtu akiingia kwenye madeni, mara nyingi utaona kwamba atakosa kitu kinaitwa amani. Namba 2, yule mtu atakuwa mtumwa. Namba 3, yule mtu atakuwa ni mtu ambaye sio wa kuaminika tena. Madeni mara zingine zinafanya watu wadhulumiane, watu waliopendana wakakasirikiana, ikawa wapendani tena. Ndio maana leo hii nataka nifundishe namna ya vile ambavyo utatoka kwenye madeni. Kwa hivyo kama kuna madeni ambayo uko nao kwenye maisha yako, unafaa unisikilize kwa makini sana kuliko wakati wote ambao umewahi kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mkopo si mbaya, maana hata Mungu mwenyewe huwa anakopa. Soma kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 19 mstari wa 17. Maandiko anasema ya kwamba amhurumiaye maskini umkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake nzuri. Kumbe Mungu anakopa. Wakati ule ambapo umemhurumia maskini, wakati ule ambao umeona muhitaji kwenye maisha yako, lakini ukamsaidia, unakuanga ni deni umemkopesha Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba atakulipa kwa tendo lako jema ambao umelifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa kwanza, hapo utakutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke mjane. Yule mwanamke, maandiko anasema ya kwamba kabla mume wake hajafa, maana mume wake alikuwa ni mmoja wao wa wana wa manabii, alikuwa ni mtumishi wa Mungu kiufupi. Kabla hajakufa yule mume wake alikuwa amedaiwa. Sasa baada ya kuwa amekufa, wale wadeni ambao walikuwa wamemdai yule mume wa huyu mjane walikuja kwa huyu mjane ili kudai pesa yao. Maandiko nasema ya kwamba yule mjane baada ya kuwa amepata ule ujumbe, alimwendea Elisha, akamwambia Elisha mtumishi wa Mungu, Bwana wangu kabla haja kufa alikuwa amedaiwa, na wale wadeni wake wamekuja ili wachukue watoto wangu wawili ambao niko nao. Zamani zile kwenye taifa la Israeli, kama mtu akidaiwa, ikitokea kwamba aliyedaiwa tuseme ni bwana lakini amekufa na akaacha mke, kile ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba wadeni wake walikuwa wanakuja wanachukua watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kiza kikampata huyu mwanamke, pamoja na kuwa mzee wake alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mtu anampenda Mungu, lakini alikuwa amedaiwa. Kumbe nao watumishi wa Mungu wanadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho ya madeni huwa inaingiza watu katika utumwa, maana baada ya kuwa yule jamaa amedaiwa, watoto wake walikuwa wamekuja kuchukuliwa ili wafanywe kuwa watumwa, wachukuliwe ndio watumikishwe. Roho ya madeni huwa inaishia si tu kukufanya kuwa wewe mtumwa, lakini inafanya pia watoto wako kuwa watumwa. Ukiangalia familia mingi ambazo zimeishi maisha ya umaskini, maisha ya kukopa, utashangaa kwamba watoto wale ndio watokee maisha yao mazuri ya utajiri, na maisha yao yakuwe yako sawa, maisha yao yakuwe yametulia. Inakuanga sio rahisi sana. Ukiangalia familia zile, watoto waliozaliwa kule wanakuanga wana amani, wanakuanga ni watoto ambao wamedhulumiwa. Inakuanga ni familia ambao ukiangalia hivi unaona kwamba hawa watu kuna maisha ambayo hayajakaa sawa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mjane akamjia Elisha akamwambia, bwana wangu kabla hajafa alikuwa amechukua deni na akashindwa kuilipa, na sasa wamekujiwa watoto wangu wawili. Wewe unadhania yule mjane alikuwa anajisikiaje? Angalau ameachwa akiwa na watoto, lakini hao watoto wanachukuliwa, na si eti kwamba wanachukuliwa ili waende kuishi maisha mazuri, wanaenda kuchukuliwa ili wakae chini ya mtu, watumikishwe kwa kazi ngumu, waishi maisha ambayo sio ya kwao. Kumbe madeni yanafanya mtu aishi maisha ambayo sio ya kwake. Madeni yatakufanya uishi kama mtumwa. Sasa ili mtu atoke katika utumwa ambao anawekangwa kwenye na madeni, huyu mtu lazima ajue the power of the blood of Jesus, ama nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo. Nataka tusome mstari mmoja kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 8. Maandiko yanasema, kwa maana hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, dhahabu au fedha, tutoke katika mienendo yetu tuliyoipokea kwa baba zetu, lakini ni kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inapomkomboa mtu huwa haikomboi uhai wa mtu tu peke yake, lakini inakukomboa wewe mzima mzima, inakomboa akili zako, unaanza kufikiria vizuri vile ambavyo utapata mali. Inakomboa mikono yako, maana Biblia inasema kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Inakomboa macho yako, utaanza kuona sawasawa na mapenzi ya Bwana, utaanza kuona njia za mafanikio. Inakomboa pia na mwili wako, unakuwa mwili wako sio mtumwa wa dhambi tena. Inakomboa na nafsi yako, inakomboa mali zako. The blood of Jesus Christ. Ndio maana kuna umuhimu wa kujua nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo. Watu wengi wanajua kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwangika kwa ajili ya dhambi za watu tu peke yake. Hapana. Damu ya Yesu Kristo ilikuja kukomboa wewe mzima mzima. Ikomboe tu hata hisia zako. Kuna watu ambao hisia zao zimefungwa. Unashangaa kwamba huyu mtu ni mtu mwenye hasira za kufa mtu. Kuna mtu ambaye mali zake ndio zimefungwa, zimewekwa katika utumwa. Na kitu kikiwa katika utumwa kinakuanga kimedaiwa. Kwa hivyo huwezi ukakitoa pale. Kuna watu hawaishi kwenye maisha ambao Mungu aliwapangia kwa sababu ni watumwa. Sasa unafaa kujiuliza kwenye maisha yako, ni nini ambacho kwenye maisha yako kimedaiwa, kimefanywa utumwa? Maana kuna uwezekano hisia zako, nia yako, macho yako, maneno ya kinywa chako, mikono yako yakawa ndio vitu vimewekwa katika utumwa, na vitu hivyo vinafaa vikombolewe ili visiwe katika deni tena. Na hapo lazima ujue the power of the blood of Jesus, ujue nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.